Halo, habari, karibu. Leo nitawaonyesha namna ya kujipima HIV au UKIMWI kwa kutumia kifaa cha Jipime. Kifaa hiki tunakitumia kwa kuskrini wateja kabla hatujawapima na SD Bioline. Kipimo hichi kinakuwa kiko sealed na ukifungua kwa ndani utakuta pia kipimo chako pamoja na bafa pia vikiwa sealed. Kwa hiyo ukikuta kimeshafunguliwa, mind you, usitumie, lakini pia utakuta leaflet ambayo inakuonyesha namna ya kukitumia kipimo hichi. Imeandikwa kwa lugha rahisi, lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Kwa hiyo itakuia wewe urahisi wa kukitumia. Lakini pia kutakuwa kuna rack au stand ambayo tutaitumia kuweka bafa yetu pindi tunaposubiria majibu tukishajipima. Kinachofuata nitaonyesha namna ya kujipima. Tunachukua kifaa chetu ambacho ni OraQuick, kifaa chetu kipo ndani pamoja na bafa ambayo itasegregate na kutupa majibu. Cha kwanza kabisa nitafungua bafa yangu. Nakumbushia tena, ukikuta vimefunguliwa si salama kwa afya yako na usikitumie. Pia unatakiwa kuangalia expire date ya vifaa vyako kabla hujavitumia ili visije kupa majibu ambayo ni invalid. Tutaifungua bafa na nikishaifungua then I place vizuri kabisa kwenye holder yangu kwa ajili ya kufanya kipimo. Unaweka namna hiyo, unaiweka ikiwa haijasimama, ili tunapoweka kipimo chetu ndani bafa iweze kuact vizuri. Pia nitafungua upande wa kipimo chenyewe, nitaonyesha namna ya kutumia kipimo hiki. Ni mdomoni na tunapima kwenye fizi, sio meno. Kwa hiyo unaiona iko juu ina swab, hiyo swabu hiyo ndio inayotumika kuswabu katika fizi, na pia unatakiwa uitumie nusu saa kabla haujala au nusu saa ukiwa umekula. Hatuhitaji enzymes za mate ambapo kila zinatokea zije kureact na bafa yetu na kutuletea majibu ambayo sio. Na kifaa hiki pia hakitumiki kwa watoto. Kwa hiyo ni watu wazima ndio wanatumia kifaa cha Jipime. Utafanya kama hivyo, una swab kwenye fizi, alafu pia unaiplace kipimo chako kwenye bafa. Unasubiria, unaweka timer ya dakika 15 mpaka dakika 20, ndipo utapata majibu yaliyo sahihi. Tofauti na hapo, majibu yanakuwa hayako sahihi. Tunasubiria, jipime leo. Good good.